Is such that there's no.
Karibu tena marafiki zangu, ni mimi Madeleine, munanifahamu kila siku. Leo acha niwaambie kama niko na kitu kipya, na hiki kitu kiko séparé na plateau ya Zoom Talk Show. Acha niwaambie kama depuis nilianza Zoom Talk Show inakuwa karibu une année et demie, kitu kilikuwa ndani mwangu, kilikuwa akiyapata nafasi ndani mwenu, na ndio maana nafanya nikiséparer ili mkuwe munapata nafasi ya kuvisikiliza. Na hii itakuwa ni maséries, na hizi maséries zitakuwa zinafanyika kila fasi. Tantôt mtakuwa mnaniona mumashope, tantôt mnaniona mukafetaria, tantôt mtaniona hata mubarabara wala muvile. Ni maséries iko séparé na plateau ya Zoom Talk Show. Na objectif ya hii maséries itakuwa ni juu ya kukumotiver weye mwenye uko nanisikiliza saa hii, kukutoa mwa ile mawazo ya kujiona ya kwamba unajiona kama njo maisha njo mwisho, unaona kama hauna matumaini. Saa moya uko na maproblèmes kupitia côté financière, saa moya uko na problème ya divorce, saa moya uko na problème ya mafamille, na saa moya uko na problème we mwenye uko nanisikiliza, saa moya uko na problème ya ukimbizi, ulitoka mu pays yako, saa zingine ulikuwa na mabonne vie, maisha ya mzuri kule, lakini unajikuta uko mu camp ya baréfugiés. Usiwazie njo mwisho wa maisha ile, eh? Haiko mwisho wa maisha, unaweza tena kuwa mutu. Saa moya unakosa hata mafuta ya kujipakala, unakutana mwili inaanza toka bunga, eh? Haiko njo mwisho wa maisha, unaweza tena kuressusciter, unaweza tena kukuwa mtu. Niko nataka kukuambia kama usikate kitumaini. Juu acha nikuambie, ile maisha yote nilipitia amo, nilipita ile maisha yote, kufukuziwa hii mumanyumba. Mie hapa unaniona, nilifukuziwa mumanyumba, leo niko hapa, kesho niko mwa hii quartier. Batoto sasa kumasomo usiseme, juu ya moyen, côté financier hakuna. Kila siku batoto wanafukuziwa kumasomo. Acha nikuambie siku ya leo ya kwamba kama mimi na réussir siku ya leo, na ndio maana nilitaka na weye nikuplante mo kile kitu. Usijiulize asema eske hii maisha yangu inaishia hapa. Hapana, maisha iko njoo mwisho. Nilichuruza, mimi nakwambia, mabijoux. Nilikuwa nafanya nikitoka kunyumba mimi naenda kuchuruza. Kwanza lugha yenyewe sijui. Fasi kwenye nilienda kuuzishia ile mabijoux ni watu wenyewe wanajua kama bakongomani wanajua dance. Mi nafika kwanza pale, acha nikupatie histoire. Ndio maana niko nakwambia, nataka kukumotiver, usiwazie ile maisha yenye uko amo leo njo ya mwisho ile. Hapana, acha nikwambie, nikakuwa nafika fasi ya kuuzishia vitu, mi natia kwanza vitu yangu chini, kisha mi nabambia munipigie kwa muziki. Muziki gani? Muziki yabo ya mlugha yabo. Mi nacheza nacheza pale, nacheza pale kidogo, wanasema ye mkongomani, acha tumuuzie. Ananiuzia pale. Ile maisha yote nilipita amo. Acha nikwambie tena, nakwambia nililima, mi hapa unaniona, nililima mashamba, bilonda vikatoka mumikono. Juu ya nini? Eh? Juu ya maisha tu. Ndio maana niko nakwambia siku ya leo, usiwazie ile maisha uko nayo njo mwisho. Acha nikwambie kama masituations ni mingi yenye uko napitia ndani. Unaweza kukutana tu, mtu anakuchukia tu kubure. Unalamuka tu hivi unakutana mtu anakuchukia. Ku Facebook samwe banakubloquer, ku Instagram samwe banakubloquer. Niko nakwambia we pale na saa moya utakutana hata kuma message yako bali kutumia message ya kukutukana, na mimi wananichukiaka. Sasa bile vyote bisiku déranger. Hatuko ba parfait, lakini conscience yako tu kama ikutravailler, kama ulimfanya huu mtu mubaya, ubakie tu na ukuwe na amani. Unaweza kuwa ule anakuchukia, lakini Mungu naye anakuletea mwingine mwenye atakupenda na atakuwa faida kwako. Njo vile nilitaka kukumotiver nikwambie ile situation yenyewe ukwamo, mama, isikusumbue. Kumbuka tu dream yenye uko nayo ile, mi na insiste, mi najua uko na dream yenye uko nayo, na usijali hata situation yote yenye uko napitia amo mbaya, lakini kuna siku ambayo ile dream yako utaifikia. Nataka uanze kunifuata kwa hii maséries yenye mimi naanza kufanya juu ni kumotiver, njo objectif ya hii série ni kuplanter amo kitu, nikwambie kama dream yako yenye ulikuwa nayo depuis zamani.
Hata unajikuta uko msituation ya mubaya, lakini ingaliki tu, kuko siku ambayo ungali utaiona na itafufuka tena, si vile? Ndio maana nataka nikuplante amo kitu, nikuoneshe ya kwamba usijizarau ama usiseme kama maisha njoo mwisho. Hapana, maisha yako ingaliki ndugu. Ya mbele ya kumalizia, juu sikutaka nikukamate leo muda mrefu, nilitaka tu kukupatia mastrategie yenye utashimamia hapo, eh? Kitu ya kwanza, mbele ya yote uambatane kwanza na familia yako, ucree relation ya mzuri na familia yako. Isikuwe muhiyo situation ya mubaya unakutana huko mu maprobleme, kisha tena ujilete maprobleme ku maprobleme ingine, lakini tia relation mzuri na familia yako. Isikuwe njo wakati ya wewe kwanza kukorogana na bwana yako, inafikia wakati uanze kukorogana na watoto yako. Hapana, mbele ucree kwanza buami na familia yako, kisha njo na vingine vyote utajua nyuma. Juu wakati kwa maprobleme, mimi najua ya kwamba mtu anakuwaka somewhere anacheza, anatigisa kichwa, nifanye nini nifanye. Unakutana watoto wanakuwa babaya, unakutana bwana utoke huku bwana anakuwa mubaya, matusi. Hapana. We jipatie kwanza pe yenye iko durable na familia yako, kisha utaona vingine Mungu anaanza kukufungua sasa kichwa na akili. Kitu kenye nilitaka kuinsiste eko, nilitaka kukuambia ndio kitu kia pili kile, fatana na batu benye banafunguka akili, batu benye kichwa kilishaka kuwa travailler, ubashote. Kuko batu saba Maxwell, kuko batu saba Oprah, kuko mabitabu, fata mavideo ku YouTube, kuko ba motivateur, acha nikwambie na mimi nafataka ba motivateur, ndio maana unaona na mimi nafunguka na banyonya, nasikia vile vyenyewe beko wanasema. Na kitu ingine yenye nilitaka kukuambia ya tatu, uendelee tu kukumbuka ile dream yako yenye unakuwaka nayo depuis zamani muweye, eh? Usifatane na maisha yenye uko nayo useme njoo mwisho. Hapana, ile dream acha uiweke tu rêve, ujue ya kwamba nitafikiaka objectif fulani. Mimi najua pale uko na mawazo samoya, utakuwaka bilionia, utakuwaka homme d'affaires, eh? Tunataka ba homme d'affaires, tunataka ba femme d'affaires, ba millionnaire, ba bilionia, eh? Mimi najua ile dream yako ungaliki tu nayo na itakufikia. Usijali. Na kitu ya ine yenye nilitaka kukuambia kwamba tusikuwe watu wa kufunga mikono, mama, ama baba, kwenye uko hata situation gani yenye uko nayo, hata ukakuwa na $10, ile $10 itatoka mo kitu. Usijineglige, uikale tu sasa basi niko mwa hii situation ya hivi ndafanyaka tena nini mu maisha yangu. Hapana, usifunge mikono, eh? Kuko siku utafikia kitu kikubwa. Angalia leo mi hapa, sikukuwa najua kama ndafika kwenye niko siku ya leo, na ndio maana nilitaka kukuplante na we, kukumotive, nikwambie kama ile maisha yenye uko amo siku ya leo haiko njoo mwisho, eh? Inakuja, mimi nakwambia dream yako utaifikia. Basi kwa hiyo ninawashukuru sana, njoo machache yenyewe nilikuwa nayo, lakini ninaendelea tu kuinsistia kwamba muendelee kunifuata kwa hii maseri. Nataka niwapandemo kitu, niwamotive, eh? Niko na vitu vya mingi, mimi naja hapa nafulumia, ndaanza kubapatia ma strategie kidogo kidogo ili mupate kusikia vyenye niko navyo, na kwa hiyo ninaendelea tu kuinsiste, muendelee kunifuata kwa hii maseri. Hazitakuwa zinakawia gisi za kuplateau zinakawiaka, lakini muendelee kunifuata, tuko pamoja.
Really, my style is such that there's no.